Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakulima wa zao la kahawa kata ya Kyerwa wilayani Kyerwa mkoani Kagera wanakabiliwa na changamoto kutokuwa na vitaru vya miche bora ya zao la kahawa, hali inayowalazimu kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 15 kufuata huduma hiyo. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wakulima wa zao hilo wamesema wanatembea umbali huo kufuata miche hiyo kwenye kata ya Mabira na Mulongo na kuiomba serikali na wadau kuwajengea vitaru.
Hata kahawa kwa umbali wa kilomita 15 ikiletwa karibu na sisi tutapanda kahawa kwa wingi, kwa sababu sasa hivi tunatumia gharama kubwa kwenda kuzifuata mahali zilipo.
Kwa hiyo tungeomba serikali ama hawa wawezeshaji wa kilimo cha zao la kahawa kutupatia walau kwenye mazingira yetu ya Kyerwa kitalu, ili na sisi tuweze kupata miche kama watu wengine wanapopata miche katika mazingira yao karibu.
Kata Kyerwa ina vijiji vitatu, angalau kila kijiji kiweze kupata kitalu cha miche ya kahawa ili kupunguza wakulima kufata kahawa umbali mrefu.
Kuna Amo iko Murongo, kuna Tuinuane ya Kikurungu na Nyabukirungu moja, pamoja na kingine kiko Mabira. Hapo kote ni sehemu ambazo miche inapatikana. Tunaomba mjiandikishe vizuri ili muweze kupata miche hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Vijana zaidi ya 100 waliohitimu mafunzo ya wanagenzi mkoani Iringa kupitia mpango wa kukuza ujuzi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya vyuo wanavyosoma ili kwenda na mabadiliko ya teknolojia. Mafunzo hayo ya wanagenzi yamejikita kwenye ujuzi wa vijana ikiwemo fundi uwashi, useremala na uchomeleaji, ambapo wanagenzi zaidi ya 100 wanahitimu mafunzo haya katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ilula wilayani Kilolo, ikiwa ni mpango wa serikali katika kukabiliana na tatizo la ajira.
Katika kazi yetu labda wangetuboreshea mashine zaidi kama vile mashine za welding kwa kutumia umeme, sio kwa njia ya kuchoma. Pia wangeboresha kuhusu matumizi ya gesi, kuchoma kwa kutumia gesi.
Kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafunzo haya ya muda mfupi. Wasiishie kwetu sisi tu, wazidi kutoa kwa watu wengine ili waweze kupata ujuzi kama ambavyo tumepata sisi.
Naenda kuisaidia jamii katika sekta au katika nyanja zima ya ufundi, hususan katika masuala mazima ya umeme.
Kwamba mjiajiri kwa sababu za ajira ambazo saa hizi ni tunasema ni chache. Kwa hiyo iliona iwawezeshe ili muendelee kufanya vizuri kwa kujiajiri. Tunaomba msiache mafunzo hayo hapa, mkaendelee nayo huko mtaani mnakoenda.
Vijana hawa walikuja hapa wakiwa hawajui chochote na wengine walikuwa kidogo wana idea za ufundi, lakini ilipaswa waweze kupita kwenye mlengo ambao unaweza ukaufanya ufundi wao ukawa mzuri. Vijana tunawatengeneza kwa minajili ya kwenda kujiajiri, ndio mantiki halisi. Ofisi ya Waziri Mkuu inakuza ujuzi kwa vijana hawa ili taifa liweze kupata watendakazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya vikundi 100 vya wanawake wanaoishi kando kando mwa ziwa Victoria mkoani Kagera wamejengewa uwezo wa namna bora ya kutumia fursa za uvuvi ili kuinua uchumi wao na kuondokana na mila na desturi potofu zinazokandamiza kutojihusisha na uvuvi. Baadhi ya wanawake kutoka vikundi vilivyojihusisha na uvuvi na uchakataji wa dagaa wameeleza namna walivyoanza kunufaika na uchumi wao baada ya kujihusisha na uvuvi katika kikao cha tathmini ya mafunzo ya endelevu yanayohusu mabadiliko ya tabia ya nchi.
Hiyo imetusaidia kama wakina mama kujikuta sisi tumekuwa wamiliki wazuri wa sekta ya uvuvi, na imetufanya tuondokane na ile mtazamo kwamba wanaume ndo wanaweza kazi ile, kumbe na sisi wakina mama tuna uwezo wa kuzifanya zile kazi vizuri sana.
Kwanza tumeweza kuongeza ongezeko la uanikaji wa dagaa, kwa sababu tulipokuwa tukitumia zile chanja za miti tulikuwa yani tunaanika dagaa kwa zamu, alafu ilikuwa ni chache mno, kwa sababu tulikuwa tukinunua dagaa debe nyingi sana, tulikuwa tuzidi debe 7.
We worked together with the women to design.
Moja pia ya juhudi ambazo sisi kama World Fish tumefanya ni kuwajengea wanawake chanja. Kwa kupitia hii chanja tumeweza kuona mabadiliko kwa hawa wanawake, kwa sababu hizi chanja zimeongeza uzalishaji.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Mariam Shabani. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.